Mimi ndoto iliyonijia nililia sana baada ya kuwa nililala nikaamka. Katika kuamka nikaona kama ufito wa mvua ule wa pinde la mvua unapita, alafu ukawa umekanda kama vile ukungu, kama mnajua kuna ukungu umekanda hivi ambako mtu haoni mtu mwingine. Sasa naenda kuangalia, kila nikafikiria niende kwa watumishi, yani wale tunaoshirikiana nao kiroho, nikakuta hawapo. Wengine wapo, wengine hawapo, kila mmoja anauliza mwingine. Lakini kawa kama ni wingu linazunguka, yani linazunguka kama vile msoke au kimbunga fulani hivi. Sasa naona watu wengine wanaenda, mimi nakimbia. Jamani, mimi nimebaki, imekuwaje? Mbona mimi Mungu nilikuwa nakuimbia, nilikuwa nashuhudia, tena ni mwinjilisti. Lakini kawa nashangaa. Nasema jamani, nikalia, nikaenda kwenye maduka, nakuta maduka yako wazi lakini yenyewe hayana watu wengine, wako wanaendelea.
Hakuna mtu.
Lakini sasa naona na wenyewe wanauliza, mbona wewe upo hapa? Mbona wewe uko hapa? Nikawa sielewi kabisa, nikaanza kulia. Kesho yake nikaenda kumshirikisha mchungaji wangu, akasema hakika tengeneza njia zako, uijiliwe huko karibu, lakini bora uliyeoneshwa hili kuliko usinge tumainishiwa umeondoka alafu kaanza kujitia nira kwamba nimeisha nyakuliwa. Una heri wewe uliyefunuliwa jambo hili kuliko kuona umeondoka alafu ukawa na kiburi na jeuri. Kwa hiyo tangia siku hizo niliendelea kulia na kutubu, na siku hizo nilikuwa nimepokea uponyaji juu ya kansa ya mkono huu.
Makofi jamani. Analia kwenye ndoto, jamani nimebaki. Watu wanamuuliza, na wewe vipi? Mbona umebaki? Kuna watu watakuuliza, unajua, wanajua wewe kila Jumapili kanisani alafu ubaki, watakuuliza, mwenzetu vipi? Ulikuwa na siri gani? Ulikuwa na siri gani wewe? Mbona umebaki kama sisi? Ndio maana Ufunuo anasema mtakatifu azidi nini? Halafu mwovu azidi fanyaje? Mwovu azidi kuwa mwovu. Anasema usiwe moto wala baridi, utakatifu. Kama ni moto kuwa moto, baridi kuwa baridi, yaani ijulikane moja. Wewe ni wa Yesu, ni moto ni moto. Sema tena amen. Kwa kawaida ukiwa moto na baridi kwa shetani ni anafurahia yeye, maana anajua tu utakatifu wako. Lakini kwa Mungu ni hasara, unapata hasara. Ndio maana hicho unachofanya kwa Mungu kizuri, mbinguni uone faida yake. Sema tena amen. Mbinguni kuna mataji, sema taji. Kuna ujira, kuna sehemu yako. Sema tena amen. Sehemu yako mbinguni ni ipi? Maana anasema pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Sema tena amen. Na moyo wako utakuwa hapo. Kwa hiyo lazima utengeneze. Sasa huyu maana yake huyu amemtumikia Mungu sana. Sasa kuna mahali alitaka kwenda siri. Hapo Roho Mtakatifu kwa neema zake akamwambia aisee, oh, nakaribia kurudi. Ndio maana uwe mwepesi wa kujichunguza, wa kujiangalia. Mungu anapenda wale watu ambao wanajichunguza. Hivi niko sawa kweli? Yaani hata kama yuko sawa anakuwa na mashaka, anaomba toba. Mungu anawapenda sana watu kama hao. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa nini uwe na mashaka wakati dawa ni kutengeneza tu? Ndio maana Yakobo anasema ikitokea mtu wa kwenu ametenda dhambi, atubu haraka na kuacha. Usikae na dhambi. Dhambi itakumaliza. Dhambi itafanya ukose mambo ya kimungu. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Sema injili ya leo.